Zaburi 63 na ule mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema: Ee Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Na ule mstari wa 6 na wa 7, ninapokukumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe makesha yote ya usiku, maana wewe umekuwa msaada wangu, na uvulini mwa mbawa zako nitashangilia. Wazo la asubuhi ya leo linatukumbusha jambo la msingi tunapoishi katika ulimwengu huu, hususani katika nyakati za mwisho. Jambo la msingi tunalojifunza hapa ni kumfanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yetu. Unaposoma Mathayo 6:33, neno la Bwana linatuambia, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtafanyiwa nini? Mtazidishiwa. Siri ya mafanikio katika maisha, siri ya ushindi ni kumtafuta Bwana. Tena sio tu kumtafuta Bwana, kumtafuta kungali mapema. Ilikuwa ni desturi ya Daudi kumtafuta Bwana asubuhi na mapema. Na kwa sababu tafakari yetu ni fupi sana, nikupe tu siri. Muda unaofaa wa kumtafuta Mungu ni asubuhi na mapema. Ushahidi huu pia tunaupata katika Marko 1:35, maandiko yanapotuambia hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Huyu si mwingine bali ni Yesu Kristo. Alfajiri na mapema. Kwa Mkristo anayehitaji nguvu za kumshinda yule mwovu, atamtafuta Bwana alfajiri na mapema. Ibrahimu alikuwa na tamaduni na utamaduni wa kuamka asubuhi na mapema. Hali kadhalika pia wana wa Israeli, ukisoma habari zao katika vitabu vile vya Musa, hususan kitabu kile cha Hesabu sura ya 33 inaeleza safari zote za Israeli, lakini nao pia walikuwa na desturi ya kuamka asubuhi na mapema. Ukitaka ratiba yako ya siku ifanikiwe, amka asubuhi na mapema. Hata Yesu Kristo alifufuka alfajiri na mapema. Kuna siri. Kwa hiyo muda unaokubalika wa kumtafuta Bwana ni sasa na wala sio kesho. Mahali pengine katika Isaya 55:6 anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni yeye maadamu yu karibu. Mfanyeni Mungu kuwa wa kwanza. Fanya Mungu kuwa nambari moja maishani. Mtu mmoja aliwahi kusema, maombi ni ufunguo wa asubuhi na kufuli la jioni. Ina maana asubuhi anza na Bwana, jioni kabla hujalala maliza na Bwana. Mungu kwanza, mengine baadaye. Na ndiyo maana tumeimba wimbo kwa unaosema Yesu nakuhitaji, Yesu nakuhitaji, Bwana nakuhitaji. Tunamhitaji Bwana kila wakati, maana yeye ndiye kila kitu katika maisha yetu. Bwana akiwekwa pembeni, Bwana akipakiwa pembeni, hatuna ulinzi. Roho ya Nabii nasema hatuko salama hata sekunde moja. Asubuhi ya leo tunapojiweka wakfu kwa Bwana, Bwana na atubariki na Bwana tukumbushe kila wakati kumtafuta kungali mapema na kumtafakari. Bwana atubariki kwa hayo machache katika jina la Yesu Kristo. Amina. Tusimame watu wawili wawili, tutaomba maombi mafupi